Mfuatiliaji wa Nyanga TV, leo moja kwa moja kamera zetu zimekuja katika mtaa wa Amani ambapo kuna maskani ya team NIKON City ambayo inajiandaa kwenda kupiga mtanange wake na team Verde, ambao mtanange huo utapigwa siku ya Jumapili mwezi wa 11 tarehe 6 Mchangani, wilaya ya Kati. Mechi hiyo itapigwa mbuzi kwa mbuzi, na hiyo ni dawa ambayo iko mezani. Sasa nimekuja katika maskani ya team NIKON City ambapo tumekuja kuzungumza na viongozi wa timu pamoja na washabiki namna maandalizi yao yalivyo kuelekea mchezo huo. Sasa nitaanza na msemaji wa klabu ambaye huyu kama katika taasisi ana kipande chake, ana sehemu yake, anajua namna maandalizi ya klabu ya Nikon. Mambo vipi?
Fresh vipi?
Watazamaji wanataka kufahamu kwanza jina lako, nitakutambulisha kama msemaji, lakini vizuri utambulishe jina lako.
Kwa jina naitwa Sure Boy Classic, Sure the Classic Boy, Classic Boy Sure, Mr. SBC, Babu Kaju. Siku hizi wananiita full package.
Maandalizi yenu kuelekea katika mchezo huo kukutana na Team Verde yapoje? Na muda mwingi hamjacheza mechi yoyote na mnaingia kwenye game mnaenda kukutana na Verde. Maandalizi yenu yako vipi kwa ujumla? Kwanza
Maandalizi kwa ujumla mpaka sasa hivi yametimilia kwa 80%.
kitu ambacho kinaenda kupelekea usiku maandalizi yametimia kitu gani hasa?
Kwa sababu kila kitu mpaka sasa hivi kiko vizuri. Tunachokisubiri hapa ni siku ifike, mipango yetu ya nchi nzima, twende zetu mchangani, tukacheze Ijumaa, nyumbani.
Muda mwingi mlikata kucheza mechi ambazo sio rasmi, lakini mechi ambazo zinawakutanisha watu kwa umoja, mechi ambazo za ushindani, narudi kwa muda sana hamjacheza. Labda kitu gani kipi ama kitu gani kipya mnakuja nacho?
Mimi kama msemaji na afisa habari wa NIKON City, kwanza tulipumzika kutokana na mambo fulani wakati ilitokezea hapa, hata mechi yetu ya mwisho ambayo tulicheza kuna purukushani kidogo zilitokezea. Kwa hiyo tukaamua kupumzika kidogo ili tukija tuje na ujio mwingine wa kitofauti yani. Kwa hiyo tumejipanga, kama mwaka jana tulijipanga mara mbili, basi mara hii mara nne yake. Kwa hiyo tuko vizuri na watu naomba waje kwa wingi, wataona vitu vipi ambavyo vinafanyika, sababu hii ni mechi ya nchi. Kuna mechi zinakuwa za vikundi vikundi, mechi za vidogo vidogo. Hii ni mechi ya nchi, mechi kubwa. Kwa hiyo lazima ifanye mambo makubwa. Kwa hiyo na washabiki wangu wanajua nini Nikon anafanya, na washabiki mjini mpaka nje ya mji. Na napokea simu zao nyingi kuniuliza vipi, mlipumzika sana vipi? Nawaambia nawatoa hofu, nawaambia waje waone burudani ndani na nje ya uwanja. Na naahidi mtu yoyote ukiwa mechi huja enjoy ndani na nje ya uwanja, mtafute msemaji, narejesha mafuta yako.
Wakuulize wewe.
Yaani kama huja enjoy tu mafuta yako narejesha mimi kama msemaji.
Hii video itapanda kabla ya game, usiwaaminishe tu kwa maneno, labda kikosi kipoje, hali ya kikosi kipoje, wachezaji wanataka kufahamu.
Kikosi kipo vizuri, kikosi kipo vizuri. Yaani wakilinda tutawafunga, wakishambulia tutawafunga. Kikosi kipo vizuri, kimetimilia kila idara.
Labda kitu gani ambacho mnaenda nacho katika mechi, labda kuhusu sare ama maandalizi gani yapo katika kuwaboresha mashabiki wenu waje kwa wingi, waje kama
Kwa upande wa kina mama kwanza mipango imekamilia, sababu kuna vijora vya kutosha, vijora vingi mno. Vijora vipo vingi mno. Na kwa upande wa washabiki tuna jezi zetu ambazo tutatinga na wachezaji tutakuwa na jezi zao, kila kitu kipo vizuri kwa maandalizi kwa upande huo. Burudani zitakuwepo za kusasa, za kutosha, burudani zitakuwepo.
Kwa nyinyi wasimamizi wa mechi kama hizi, nataka nifahamu, mnaona wengi mmejishirikisha na mnapata platform nzuri, labda mnafaidika na nini hasa mkisimamia mechi kama hizi?
Mechi kama hizi kwanza zinajenga urafiki na udugu. Zinajenga urafiki na udugu baina yetu sisi vijana, alafu pia tunapata kujuana na watu wengine, alafu pia inakuwa tunajibrand wenyewe, mambo yetu mengine yanasonga mbele, kujulikana na nini, kila kitu kinakwenda vizuri. Tunashukuru.
Kabla sijakuuliza swali la mwisho, inaonekana timu kama hizi zikipata mafanikio, kama mmecheza msimu mmoja, mmecheza mechi vizuri, mmepata ushindi, mmetoka, mmepata mfano, mmeweka dau ambalo mmeweka, mmepata, lakini mkishapata sasa yale mapato ama kunakuwa kuna mgogoro fulani, timu inavunjika na umoja wa timu unavunjika. Kwenu lipo vipi timu hii?
Sisi Nikon gari yetu tukicheza mfano mnyama kama hivi, tunajikusanya wenyewe kabla hajacheza mechi, tutakubaliana. Bana, wanyama wakipatikana tunafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mtu tunakwenda kwenye mechi kwa tushajua tukipoteza tumepoteza, ama tukishinda tunajua tunafanya vipi. Kama huyu mnyama tukimpata tayari mechi kifupi imeisha, sisi tukijua kwenda kuchukua nyama yetu. Sasa hivi kilichobakia tutafuta sehemu ya kwenda kuwachoma hawa wanyama. Ndio kitu tunachokisubiria sisi. Sasa hivi mechi imeisha. Tangu juzi sisi tunahangaika shamba, shamba tunapiga masimu kutafuta eneo la kwenda kuwachoma hawa wanyama.
Neno la mwisho naambia nini sasa wale mashabiki wako, pamoja na kutuma neno la salamu kwa timu pinzani, Team Verde?
Washabiki kwanza naambia, kwanza kwenye mechi tuna slogan yetu. Tuna slogan yetu inasema apae aruke apae, akishuka tu kuna mpasua. Hii ndio slogan tuko nayo kwenye mechi hii. Na naambia washabiki waje wapige suti pasi, waje wafurahie, ushindi upo. Ushindi upo, hauna matata.
Neno la salamu kwa Team Verde.
Team Verde naambia waje, mpira fair play, waje tukiwafunga, akitufunga tukubaliane, alofungwa akubali kutoa mnyama, maisha endelee, ni urafiki na udugu. Ile naambia tu waje vizuri, tutawafunga, tutawatesa na tutawashinda kwa kila sehemu.
Nimetoka kuongea na msemaji ama afisa habari wa timu Nikon City, sasa naenda kwa katibu wa mashabiki wa Nikon City, naye atazungumza kwa kifupi namna maandalizi yao yalivyo na ana matarajio gani kuelekea katika mchezo huo. Katibu,
Naam.
watazamaji wataka kufahamu kwanza jina lako katibu. Katibu, jina lako?
Kwa jina naitwa Isa Ahmada Shafi almaarufu Azad, ukipenda naita HD, HD Mnyama.
Katibu, maandalizi kwanza ya mchezo husika yapoje, ukiachana na fan base yako ambayo unaishughulikia wewe, ndio katibu unashughulika na mambo ya mashabiki, lakini kwanza kimchezo yapoje maandalizi?
Kimchezo mpaka sasa hivi nashukuru niko vizuri, tumejiandaa vizuri kama ulivyomsikia bwana Faya vile, kama una msemo wa pae washuke, lakini wakishuka tu sisi tumedili nao na tutadili nao.
Kikosi chako una imani nacho?
Naam, nimejiandaa vizuri kwa kikosi, no hakika kuanzia kipa mpaka sabu, yani sabu ya kipa pia no hakika nayo.
Wewe ni katibu, una mpango gani, mkakati gani wa kuelekea katika mchezo huu kuwapa huduma bora mashabiki wa timu Nikon?
Mashabiki wangu naambia wajiandae vizuri, na kuna uhakika kama walikuja msimu uliopita waliona tulifanya vizuri, lakini kama kuna purukushani ndogo fulani ziliingia hivi ya kinchi, kwa hiyo tukastop kwa ajili ya muda mrefu, lakini washabiki wakakaa kaanza kuulizia vipi ile maskani ya Nikon. Naona tu nikamwambia subirini, msiwe na haraka, mtaona maskani ya Nikon ambapo hapa Amani ndio inawakilisha yote.
Kama wewe katibu, kitu gani ambacho kimekusukuma kupeleka ile gurudumu la timu Nikon kurudi na kuingia ama kutoa hamasa kwa mashabiki?
Ndio kutoa hamasa kwa washabiki, kwa sababu mtaa usikae doro. Kwa sababu maskani kama hapa mtaa tunakaa doro na kwa sio vizuri. Kwa maana hiyo tumekaa tumerudi tena, tumepanga nini tufanye. Kwa hiyo tumeweka mechi ambayo moja itakuwa mechi kubwa sana, na hapa uhakika washabiki wangu kama wajitokeze kwa wingi, bado tunaendelea na mtanange wetu ule ule.
Unawaambia nini mashabiki wa timu Nikon? Unatoa salamu gani kwa timu Verde?
Na naambia mashabiki wa timu Nikon kama wajiandae vizuri kuja kuangalia mtanange na vipi tunamchukua ule mbuzi na tutaenda naye.
Wanaofiki.
Alafu tunawapa salamu Verde. Kama kukicha watu ndo wanajua anaingia mishemishe. Huwezi kuingia mishemishe kata kuja kucha.
Tumetoka kuongea na mshabiki bwana, timu ya Nikon imekamilika, yani management yao ipo full package. Sasa naenda kuongea na meneja. Ukiambiwa meneja ndo mwenye kichwa, au unasema kichwa cha sura ama kichwa cha project ambayo yote inasimamiwa, basi meneja ndo ana kichwa ile project yetu, kila kitu. Bwana meneja, mambo vipi?
Safi sana kabisa.
Meneja, tukuja hapa na meneja wa Nikon, lakini jina lako kamili sio kufahamu ama umaarufu wako nani?
Bwana, kwa majina naitwa Sharadi the Genius. Hilo jina unapaswa kulitamka kwa herufi kubwa.
Meneja, wewe ndo kila kitu. Kwa meneja katika timu, wewe ndo msimamizi wa kila kitu katika timu. Maandalizi kwa upande wako binafsi kutoa huduma kwa timu Nikon yapoje, kuanzia kwa wachezaji, namna ambavyo sare, namna ambavyo zawadi ambazo mmeziweka mpaka sasa hivi yapoje?
Kwenye maandalizi ya timu kwa mpaka sasa tuko vizuri. Kwa kuanza na swala la wachezaji, kwanza kuna chakula kwa ajili yao, manake kuna kula tatu hapo kwa ajili ya wachezaji kuanzia asubuhi, mchana na jioni. Hiyo haitoshi, tuna jezi kwa ajili yao tayari, na hizo jezi zitakuwa ni pea mbili, manake cha kwanza tuna jezi za peke yake na kipindi cha pili tayari tuna jezi za peke yake, sawa. Lakini hiyo kama haitoshi, kuna magari ya bure hapa kuanzia wachezaji, mashabiki na wale wengine wote wanaotaka kuja katika hii mechi. Na hata kama utakuwa na usafiri wako mwenyewe binafsi, utapaswa kuja na utaonana na mimi kwa sababu kuna coupon hapa za mafuta. Sawa, hilo halipingwi. Na kuhusiana na masuala ya burudani, kuna burudani kama zote, lakini pia tumetoa ofa hapa, sawa, kwa watoto wa kike, sawa. Kuna vijora 200 ambavyo vimeshapata watu, lakini kuna vingine 150 havijapata watu hadi sasa hivi, sawa. Kwa maana hiyo tunatoa wito bado kwa mashabiki waweze kufika hapa mapema ili waweze kujipatia vijora vyao. Naam.
Yani tathmini yako, hivi vitu ambavyo umevitaja vishakamilika ama vipo bado katika mipango?
Hivi vyote vimeshakamilika, vipo, na kama kuna vingine pia tunataka kuongeza, sawa. Maanake kuna vingine vinakuwa ni kwa ajili Ya surprise kwa ajili ya mashabiki, watakuja watajionea hapa nyuma.
Kitu gani kipi ambacho umekuja nacho katika mchezo huu ukiachana na hii michezo mapya? Yaani kitu kipi ambacho umekiingiza?
Kwenye kitu kipya hapa, kwanza kuna surprise ambayo nilikuwa sitaki kuitaja kwa mapema. Kwa maana hiyo ni surprise, maana nikisema nihitaji hapa itakuwa sio surprise tena.
Ni surprise, yani ni ya kushtukiza. Itakuwa sio surprise tena. Unawaambia nini sasa mashabiki wa timu Nikon?
Mashabiki wa timu Nikon kama walivyotangulia kusema hapo msemaji wa Nikon City, sawa, na pia shabiki mkuu wa Nikon City kwamba mashabiki waje kwa wingi, sawa. Mechi imenoga, nyumbani kumenoga.
Sasa zamu ya mama Nikon, yani mama wa Nikon, yani mama mkubwa katika timu ya Nikon. Yeye ndio msimamizi wa mashabiki kwa upande wa kike, naye atazungumzia maandalizi kwa upande wa kike kuelekea mchezo huo, kama mashabiki wao wamejiandaaje. Yeye ndio mtu ambaye anashughulikia taratibu zote kwa upande wa mashabiki wa kike. Matarajio yapoje? Maandalizi kwa ujumla yapoje? Mama Nikon, nakufahamu kwa jina Mama Nikon, lakini jitambulishe kwa jina lako.
Kwa jina naitwa Sneio Abdallah Abdullahi kutoka Amani Nikon City. Kwa mechi ambayo tunaitegemea tumejipanga vizuri. Mpaka sasa hivi wanawake wote tumepata vijora, tumerizika, na mimi kama msimamizi wa kike nimewapa wenzangu vijora ipaswavyo. Hapa tunategemea ushindi tu ndio kilichobakia. Mungu atusaidie tufunge tukachukua nyama wetu tuje tuenjoy maskani.
Hakuna malalamiko yoyote kwa kwamba vijora havijaenea ama watu wengine hawajapata kabisa?
Hicho kitu hakipo na hakitowezekana kwamba watu wasipate, maana tumejipanga.
Kitu gani ambacho kinakutia moyo hivyo, kinakutia motisha kwamba vijora vimeenea kwa watu wote na mmejipangaje pangaje sasa?
Hatujapokea malalamiko yote mpaka sasa kuhusu sijui sijapata vijora, maana vijora vimesambazwa vyote pote unapopajua kwamba tumejipanga.
Swali la kichokozi, watu wengi ama upande wa kike hawapendi sana kujishirikisha katika mpira, lakini wewe nimekuona kama msimamizi umejitolea kwa moyo mmoja kushughulikia hili soka la mtaani. Kitu gani ambacho kimekushawishi, kimekumotivation kuingia?
Mpira kwa sababu napenda mpira, na mpira si kwamba wanawake hawachezi, wanacheza, ndio maana inanipa motisha ile kwamba nipende mpira, kisha napenda mpira sana tu.
Haya, wana Nikon, mashabiki wa Nikon unawaambia nini?
Pia sina zaidi, nachoomba ushindi tu hapa, tukachukua nyama wetu,
Waje kwa wingi.
waje kwa wingi tena sana. Asante.
Naam, hatuna la ziada. Nyanga TV kutoka hapa maskani ya Nikon iliyopo Amani. Mimi ni Swale Shrimp.